Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Zifuatazo ni mbinu ambazo unaweza ukazitumia kuweza kuzuia uchovu ama tunasema kupunguza uchovu. Uchovu humfanya mtu basi akose hamu ama hamasa ya kuweza kufanya jambo, ila kuna baadhi ya tabia na mambo ambayo mtu akiweza kuyafanya na akipunguza, basi swala zima la uchovu kwake halitokuwa tatizo sana, ama hatozidiwa au kusumbuliwa na uchovu ambao umepitiliza. Uchovu unaweza ukapunguzwa kwa kupunguza matumizi ya vifaa vya umeme kama vile simu, kompyuta ama kuangalia TV kwa muda mrefu. Asilimia 98 ya uchovu ambao hupatikana katika mwili basi husababishwa na kile ambacho unakuwa ukitazama kwa muda mrefu ama macho yakiangalia kwa muda mrefu, hivyo hupelekea akili kuwahi kuchoka na hata wakati mwingine kujisikia usingizi. Lakini pia sio vyema unapoenda kulala ukalala huku unatumia simu ama unatumia kompyuta ama unaangalia TV. Inatakiwa masaa mawili kabla usiguse kitu chochote ndipo uingie kulala. Ina maana unapoenda kulala hakikisha kuna masaa mawili yamepita pasipo kufanya chochote ndipo ulale. Hii itakusaidia sana kuweza kupunguza uchovu na kujisikia ukiwa vizuri zaidi katika mwili. Lakini pia kutokula sana nyakati za usiku. Asilimia kubwa ya watu wengi huchoka kwa sababu hula chakula kingi sana wanapoenda kulala, na pia hula vyakula ambavyo ni vizito mno ambavyo kitaalamu inashauriwa viliwe wakati wa majukumu mengine, mfano kama kula ugali na vyakula ambavyo humfanya mtu ashibe kiasi ambacho shibe hiyo itakaa kwa muda mrefu sana. Hivyo nyakati za usiku unashauriwa kula vyakula vyepesi kama vile matunda matunda na mboga mboga. Hii itakusaidia sana kuweza kuondokana na tatizo la uchovu. Lakini pia njia nyingine ambayo inaweza ikasaidia kupunguza uchovu ni kuhakikisha unapolala haulalii upande mmoja hadi asubuhi. Hivyo jitahidi kama ukishtuka usiku, jaribu kubadilisha upande ambao utakuwa bado haujaulalia. Na uzuri kwa asilimia kubwa ya watu wengi duniani hujikuta wakibadilisha upande ambao wanakuwa wameulalia na kulalia ambao haujaulalia katika mazingira ambayo sio ya hiari yao. Hivyo anaweza akajikuta alilala hivi akajikuta amelala vingine, na hii husaidia sana kuondokana na uchovu pindi ambapo utakuja kuamka. Lakini pia kulala pasipokuwa na nguo ili mwili uweze kupumua vizuri. Wakati mwingine muhitaji mtu awe huru, ina maana asilale na nguo ambazo ni nzito sana, kwa sababu zitaubana mwili katika upumuaji na kushindwa kupata usingizi ambao ni mzuri na kujikuta akiamka na uchovu kwa sababu ya usingizi ambao aliulala unakuwa ni wa mang'amng'amu. Njia nyingine ya kuondokana na uchovu ni kuoga maji ambayo ni ya baridi. Husaidia sana kuweza kuondokana na uchovu na hufanya mwili kuwa mpya tena na kupata nguvu katika kufanya jambo ambalo unakuwa unatarajia kulifanya katika upya. Lakini pia kuamka asubuhi mapema. Kuamka asubuhi mapema ni kitu ambacho huondoa uchovu kwa asilimia kubwa na huweka mwili katika hali ya upya na huboresha mudi ya kuweza kufanya majukumu tofauti tofauti. Hii itakusaidia sana kuwahi pia kumaliza majukumu, lakini pia mudi yako ikiwa katika hali nzuri zaidi. Usisahau kubinya subscribe button. Tukutane katika makala nyingine.